Haya, tuachane na mambo ya mkasi. Nataka nijue level yako ya elimu. Umesoma? Hii, kusoma tu. Tena sio umesoma, huwa nasoma. Matangazo yenu mlobandika kwenye mistimu huko, nimesoma. Mlangoni kwako kabla kuingia hapo, nimesoma. Kwa hiyo sio umesoma, ni huwa nasoma. Kijana, usijizime data. Hapa nazungumzia level ya elimu. Elimu ya la saba, form 4, form 6 ama ya chuo. Kwa hapo nataka nijue level yako ya elimu. Achana na kusoma soma, sijui soma soma huko na akili zako za bangi. Nazungumzia elimu. Hivi mzee umeishiwa maswali au haunataka kunifokonyoa kujua upande wangu wa pili? Wewe si umezungumzia kuhusu kusoma wewe au uliulizaje swali? Haya mwana kusoma, wewe si unajiita umesoma. Una cheti chochote cha kuthibitisho cha kuonesha umesoma mpaka wapi? Sina. Alafu mzee, uliza maswali ya msingi basi. Wewe kazi yako ni kujibu maswali, sijui maswali ya msingi hayakuhusu. Haya, huna cheti chochote. Mimi nitaaminije kama kweli umesoma na una akili timamu? Kwanza siku zote ambaye hana akili timamu ndo huona wenzake hawana akili timamu. Alafu swala la wewe kutokuamini kwamba nimesoma au sijasoma utajua mwenyewe. Mimi siwezi kumwaminisha mtu. Kwanza haitakusaidia chochote. Haya, cha mdomo, una cheti gani chochote ulichokuja nacho hapa cha uthibitisho? Maana huwezi kuja hapa mikono mitupu. Nina cheti cha kuzaliwa. Haya, kiko wapi hicho cheti? Hey, sasa nitembee nacho. Matangazo sasa ya biashara Kariakoo eti. Hii, sasa wewe unakuja hapa bila kithibitisho chochote. Unategemea nini sasa? Hey, umeniuliza vyeti vya kusoma, nikakwambia sina. Ukasema huniamini. Sasa ukaniuliza cheti cha kuzaliwa, nikakwambia sijaja nacho. Nacho huamini kama nimezaliwa au? Basi nimetua sasa, sikuzaliwa. Inawezekana ni kweli hukuzaliwa. Maana sio kwa huo mfumo wako wa akili. Binadamu gani wa kuzaa koroboi kama wewe? Yani kama mimi ni koroboi, wewe ndo chemli kabisa. Tena kama mbicho wako huo usiokuwa na nywele katikati. Kwa hiyo kijana, unadiriki kuniambia kwamba mimi kichwa changu kama chemli, si ndio? Aha, imekuuma eh. Ulivyoniita mimi koroboi, ulitegemea nini? Yaani kama ulikuwa unijui, mimi ndo Mr. Nipa nikupe. Yaani wewe kijana una bahati tu. Isingekuwa ungwana wa rafiki yako kuniambia kwamba alisahau mkasi kichwani, ndio maana unakuwa na akili mbovu kiasi hiki. Yaani kama mimi walisahau mkasi, kwa huo mbicho wako wewe walisahau mashine ya kupumulia wagonjwa kabisa. Kwa hiyo kijana, unadiriki kusema kabisa kwamba mimi kichwani kwangu walisahau mashine ya kupumulia wagonjwa na unategemea upate kazi. Mzee, hem chekeche bicho lako vizuri, sio kupata kazi, kufanya kazi. Nimekuja kufanya kazi.